So nikiona jambo haliendi vizuri, ni lazima niseme. So hata Rais William Ruto, unajua rafiki yangu kiongozi anasema ati anaweza kuta tukiongea naye. Hapana, nataka kusema hapa ukweli. William Ruto vile tuliachana, hata ile kazi alinipatia ni ya kumpeleka nyumbani. Kwa hivyo it is not possible ati tuweze kuwa tukiongea, kwa sababu yale ambayo nimesema, surely you cannot be abducting people, unaua watoto, wazazi wanaumia. I have met some of those parents. It's very painful. Ukiangalia, when you look at their faces, unaona that you can understand the agony, the bitterness. Mama hajui mtoto anatolewa kwa nyumba na alafu serikali inasema haijui nani anafanya hivi. Surely we elect a government to protect the property and lives of the people. And that's what I told William Ruto. You cannot continue doing this. And then you expect tunaniita mkutano ya cabinet. Nikamwambia kama we are not going to discuss this, count me out. Sababu nikiketi pale naenda mkutano ya cabinet na huku nje wazazi wanalia, hawajui watoto wao wako wapi. Ni kwenda kuketi, kuendelea kuketi pale, those parents ambao watoto wao wamepotea. When usimame hapa mbele za watu sema wewe ni waziri, eh? They think you are complicit. Hata wewe unajua, eh? Because what are you doing? Kama huwezi, if you cannot discuss na useme hili jambo likome. Na mnakumbuka wakati William Ruto alikuwa challenge na Raila kule Homa Bay on 27th of December 2024, alisema nitamaliza hiyo maneno. Ha? Kwa hivyo ni wewe ulikuwa unafanya. Alisema hiyo nitamaliza. Tukasema basi we are happy kama atamaliza. But then the things continue na mauaji. So I want to say, for me, that if there's anything that I would want the world and the whole country to know me for, is kusimamia haki. And see, when you know you stand for the truth and justice, justice for the people, you have nothing to fear.